Nasemaje? Namtaka mdogo wangu awe amekufa au yu hai. Maana Shua ameniambia kila kitu. Wewe ndio ulomfuata mdogo wangu nyumbani na kumwambia Wende anamwita haje hapa. Nadhani wewe na bwana yako Wende najua mdogo wangu yuko wapi. Sasa twende kwa Makabichi ukaongee kila kitu mbele ya mkuu. Hapo mimi naenda tunaweza tukapika chungu kimoja na vitu vikaiva. La sivyo akinogi kitu hapa.
Kalunde aliyafanya haya yote Wende, na Wende ndio alofanya tukio la kumuua Lazia. Haya, mimi nahusika vipi? Wende ametumwa na mama yake Makabichi amuue Lazia.
Wende sikatumwa na mamake. Twende kwa Makabichi ukaongea ukweli wote, mimi ndo nitakuamini, la sivyo mimi wewe sikuamini. Namtaka mdogo wangu.
Mimi Bishunta au kibonge mwepesi niinue mguu wangu huu niende kwa mama Kabichi? Hilo sahau. Kwanza mimi na mama Kabichi hazipandi. Haya, natoka hapa naenda kule kufanya nini? Wewe si ndo mwenye shida? Nenda kamwite wewe mama Kabichi aje hapa. Simuogope kwa chochote kile, na nitaongea ukweli wote.
Wewe kibonge mwepesi, mimi naitwa Kalunde aka Kilo Mbili. Marekani wananiita Terminator. Wewe na makabichi siazipande, mimi nitaziotesha kilazima. Sasa acha inyeshe tuone wapi panapovuja. Wewe si unajua huu, mimi naujua huu.
Profesa, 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 Profesa.
Wende, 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 mwanangu Wende. Hey, utajisikiaje wakati utakapojua umemuua yule mwanamke umpendaye, tena umpendaye katika moyo wako? Wende, si ulikuwa unaniita mimi muuaji? Sasa na wewe ni muuaji. Kwa hiyo hapa ni ngoma draw. Mama muuaji, mtoto muuaji. Wende. Ni muda sasa wa kurejesha akili zako ili ziwe sawa na kurejeshea mwanangu akili zako.
Ni mimi Mfinanga na wala sijafa. Vipi, mke wangu na mtoto wangu wako wapi? Mama,
Wewe si ulikufa na nilikuweka msukule. Imekuwaje umekuwa hai? Kufa! Kufa!
Mama!
Mama! Mama! Zumba! Zumba! Wewe Zumba!
Wewe. Yaani leo ndo umenikumbuka, si ndio? Au ndo umekuja kufanya fujo nyumbani kwangu?
Ah. Zumba. Nini kinaendelea ndugu yangu? Mimi sielewi, sikumbuki chochote. Ninachokikumbuka mara ya mwisho nilikuwa nakula hapa. Hapa hapa nyumbani kwako. Lakini nashangaa nimejikuta niko kule barabarani na ninapanga mkononi lina damu. Hiyo inawezekana vipi kaka?
Unasema ufahamu chochote? Eh? Inawezekanaje hiyo swala? Na takia uondoke hapa kwangu ni mwezi sasa umepita. Na huo muda ulisema kwamba ulikuwa hapa nyumbani kwangu unakula, huo ni mwezi uliopita. Eh? Ukatoka hapa nyumbani kwangu ukaenda kuishi kwa Bishunta huko. Alafu mimi na Lazia tukawa hatuna mpango wote kwako, hatuna umuhimu wote.
Ah. Zumba. Bishunta? Mimi na Bishunta wapi na wapi? Na inawezekana vipi? Mimi si nishakwambia simtaki yule. Sasa mimi nimeenda vipi kuishi kwake?
Imeshawezekana sasa. Majibu ya maswali yako unayo wewe mwenyewe. Ah, wewe Wende. Uko wapi unaenda wewe? Wewe. Wende. Wewe Wende.
Aha. Mlichoniitia huku nini? Na mimvua hii eh? Sasa hivi watu tunataka tuhangaike kwa mashambani, bado unakuja kuniita nije huku. Mna nini cha kusema kipya?
Naomba ongea na mkamwanao. Amwambie bwana wake Wende wanirudishie mdogo wangu Lazia. Wao wanajua mdogo wangu alipo. Yaani nasemaje? Leo hapa sing'oki. Na sitoki kwa iliki wala binzari nyembamba. Paka nimpate mdogo wangu. Yaani mtakapokanyaga mimi ndo nafuta.
Wewe Wende yuko wapi?
Sasa umuulize mkamwanao. Hapa situpo kwake, unaniuliza mimi najua.
Unajua wewe shoboko. Mimi sijakuuliza wewe. Nimemuuliza huyu Wende yuko wapi? Eh? Wewe nini unachodakia dakia kama moto wa korosho? Sasa nisikilize vizuri tena kwa makini. Kama hawa ndio wanajua huyo Lazia alipo, sasa mimi nahusika nini? Eh? Nahusika nini katika swala hili? Waambie wenyewe wakupeleke na wakuoneshe wapi alipo huyo mdogo wako. Sio mimi. Naona mnanijazia mbu tu hapa.
Sasa kwenye hili swala mimi nahusika nini hapa? Na kati muhusika wa haya yote mwanao Wende. Wende ndio alomuua Lazia na Wende ndio anajua Lazia wapi alipo. Haya mimi nahusika na nini hapa?
Unajitoa. Yaani unajitoa kabisa kwamba wewe hauhusiki. Nisikilize vizuri wewe. Huyu amemfanya Wende amfuate kila kitu anachotaka yeye akifanye. Kwa hiyo akili za Wende zinamsikiliza Bishunta. Kwa hiyo Wende anafanya kile anachoamriwa na huyu mama. Labda amemwambia muue na yeye kameua. Maana akili za Wende sasa hivi zote ziko kiganjani kwa huyu bibi. Yaani utafikiri mitandao na dunia vile. Vitu viko hivi pamoja.
Unajifanya kujitoa kwa hili eh? Haya yote anayoyafanya Wende, wewe ndo chokochoko na wewe ndo chanzo. Wewe ndio ulomtuma mwanao Wende akamuue Lazia. Na wewe ndio ulomchetua akili Wende mpaka kuyafanya haya yote. Alafu mimi nakuona tu wewe una mambo ya ubinafsi sana. Unapenda kujimilikisha vitu wewe mwenyewe. Lengo lako lote mimi nishaligundua, kutaka kunigombanisha mimi na Kalunde tusielewane. Kumbe chanzo chote ni wewe.
Mungu nipe uvumilivu. Tena ukipenda wewe Mungu nipe uvumilivu kabla shetani hajaingia. Yaani ibilisi mbaya akanipanda nikamuonesha huyu kitu. Unasemaje wewe? Mimi binafsi leo, si ndio? Mimi binafsi nakuuliza.
Sikiza nikwambie Mama Kabichi, siogopi chochote kile, kwa sababu njia unazopita wewe na mimi ndo napita hizo hizo. Kwa hiyo huna chochote cha kunifanya. Sikuogopi.
Unasemaje? Nimekuja toka
Jamani, uaneni wenyewe. Aka.
Radhia yuko wapi?
Radhia ametoka na Bishunta. Hawajarudi mpaka sasa hivi. Vipi nao upo sawa? Nasikia umerogwa na Bishunta na hutaki hata kumuona Radhia.
Vipi wewe, kuna nini?
Mama Kabichi na Bishunta wanauana nyumbani kwenu. Ehe. Umefuata nini hapa? Na Radhia yuko wapi? Naongea na wewe. Mdogo wangu yuko wapi?
Dada, mimi sielewi na sikumbuki chochote hapa.
Wewe unajizima data eh? Mimi nitakuasha wifi. Nakupa masaa mawili. Namtaka mdogo wangu amerudi hapa. La sivyo nitakuwa mimi mwenyewe kwa mikono yangu miwili. Cheza na mimi, usicheze na mali yangu.
Ama kweli muosha uoshwa na mwisho wa ubaya aibu.
Baba, nitamuomba tu kwa sababu siwezi kumwacha Rukaiya hapa akaendelea kuteseka na mambo anayomfanyia mzee Madufu. Inabidi tu nimuombe ili niweze kwenda naye. Alafu mimi nitaishi naye tu vizuri. Nitamwona kama mdogo wangu, hakutakuwa na shida yoyote.
Najua ni wazo zuri. Kama profesa atakubali, itakuwa ni vizuri sana ili uweze kuondoka naye huyu. Kwa sababu kuna vita kubwa sana itakayoibuka hapa kijijini. Na ndio maana napenda nyinyi muondoke mapema sana ili muweze kufika salama. Hii vita ya huku niachieni mimi, nitajua nitadili nayo vipi.
Sawa baba. Pigana vita, lakini kuwa makini kwa sababu bado nakutegemea baba.
Usijali. Rukaiya. Umesikia ndugu alivyozungumza? Na kuombeni dua. Kama mtafanikiwa kuvuka salama usalimini na mkafika mnakokwenda, tambua wazi kwamba huyu ndiyo ndugu yako na ndio msimamizi wa maisha yako na ndio kila kitu atakachokujadili, atakachokueleza, atakachokufahamisha. Basi naomba tafadhali ubongo wako uwe sawa sawa ili umsikilize dadako nini anazungumza. Tafadhali usije ukakengeuka na kuchupa mipaka halafu ikaja kuwa madhila mengineyo, utanisononesha moyo wangu. Umeona vizuri mama?
Sawa, nimekuelewa.
Asante mama, nashukuru. Acha tutamuona.
Nimemponza mdogo wangu kwa mambo yangu mimi mwenyewe. Leo hii mdogo wangu nimempoteza.
Hapana dada, huu sio muda wa kuanza kujilaumu wewe mwenyewe. Mimi nadhani huyo mtu atapatikana tu kwa sababu hata mwili wake haujaonekana.
Sawa. Atakuwa wapi sasa? Nimemtafuta kijiji kizima bila mafanikio.
Mfinanga.
Mwanangu ni wewe. Ni wewe.
Kivuli kinatanda, giza linatafuta mioyo ya wanyonge, lakini anasimama mtu mmoja.
Nimekusubiri kwa muda mrefu sana babangu. Nilikuwa naamini ipo siku itafika, japokuwa nilikuwa naota tu. Sikuamini sahihi kwamba itafika. Ila nilikuwa naamini baba umerudi. Umerudi mume wangu. Umerudi mume wangu.
Anapigana na usiku mkali, akiweka roho za wanyonge mabegani. Hachoki, hageuki kwa sababu.
Pole kwa kusubiri kwa muda mrefu. Sasa tumerudi mumeo. Sawa.